Katika mgogoro unaoendelea kati ya Marekani na Irani, kwa siku moja tunaambiwa askari 32 wa Marekani. Ndio hivyo tena. Taarifa zinasema wameumizwa, lakini kuna taarifa zingine zinasema hawapo kabisa. Sisi unajua kuwa Marekani wamekuwa wakificha taarifa za majeruhi ambao wamewapata au majeruhi waliopatikana kutokana na hivi vita wa Marekani, lakini pia na wale waliokufa. Mnakumbuka sio siku nyingi sana CNN waliripoti kuwa inaonekana watu kama 600 hivi wamekufa, kwa sababu taarifa, ndugu zangu, zinafichwa na Marekani hawawezi kutangaza kila kitu. Lakini ukumbuke bado pamoja na kuuawa bado wanafikiria ground invasion, yaani wanataka waingie ardhini, uvamizi wa ardhini. Sasa Iran utaingia, utatoka salama kweli? Bado hii ni kuwapeleka askari ambao ni watoto wa watu, ni waume wa watu, ni wake za watu kwenda kufa huko vitani. Kwa hiyo askari 32 kwa siku moja. Na hii sasa kwa taarifa ambazo wao Pentagon wamezitoa ni kuwa kuna askari ambao wamepata majeraha wa jeshi, ili jeshi la kawaida, ili jeshi la ardhini, wao wako kama 238, lakini kuna askari ambao ni askari wa jeshi la maji ni askari 31 na askari 9 wa anga, hao ndio wamepata majeraha. Lakini wakati habari upande wa pili zinaongea kitu kingine kuwa waliojeruhiwa ni wengi zaidi ya hata 1000 inawezekana ikawa inafika. Na ni ukweli kwa sababu kumbuka kambi ambazo zimekuwa zikishambuliwa hiyo Mashariki ya Kati. Kumbuka Marekani alikuwa na vikosi pale vya askari karibia 50,000. Askari wako pale 50,000. Kwa hii idadi wanayotuambia, maana idadi wanayoiongea sasa hivi ni idadi ya askari 18, sijui nafikiri 18 wa Marekani ndio wamekufa tangu mashambulizi walipoanza vita kati ya Irani na Marekani, lakini si kweli, askari waliokufa ni wengi mno. Ndugu zangu, hilo mnatakiwa muweze kulijua, ni askari wengi mno wamekufa. Ndio maana nataka kukubaliana na ripoti za CNN zinazosema kuwa yawezekana kuwa ni askari 600 ambao wameshafariki dunia. Nataka kukubaliana nazo hizo ripoti. Imagine unaenda kumvamia mtu ambaye umeutangazia ulimwengu kuwa huyu ni mnyonge na dakika moja tu sisi tayari tutaenda. Ukumbuke nimekuambia Irani wamekuwa wakisoma michezo ya Marekani ya unyang'au ambao Marekani wao wanaufanya, namna ambavyo wamevamia mataifa mbalimbali na kuvamia mataifa mbalimbali haya. Playbook ya Marekani ni hiyo hiyo moja, na playbook ya Marekani ni ya namna gani? Kata kichwa, mwili utaanguka. Lakini imekuwa tofauti sana pale Iran. Kwa hiyo wamewatoa Marekani nje ya malengo Marekani na Israeli waliokuwa wamejiwekea. Na ndio maana sasa hivi unaona ndani ya Marekani kumegawanyika, kuna makundi mawili. Kundi la kwanza yasema tusimamishe vita, na kundi la pili yasema hapana, vita viendelee. Na hii ndio nimekuambia kuhusiana na interceptors za mifumo ya ulinzi ya Patriot pamoja na THAAD ambazo Marekani ametumia asilimia 65 ya hizi interceptors, na sasa imebidi wampe tenda kampuni ya Lockheed Martin kutengeneza, na wamempa bajeti ya dola za Kimarekani bilioni 58 ili aweze kutengeneza hizi interceptors. Lakini tatizo sio fedha, tatizo ni muda. Maana Irani wanazalisha makombora kwa wingi, na makombora pamoja na drones wanazalisha kwa wingi. Ndio hivi ambavyo sasa vinaendelea kuua askari wa Marekani. Inaendelea kuua. Kwa hii ni ripoti ya leo kuwa askari 32 inaonekana wamejeruhiwa, wakati taarifa zingine zinasema hawa askari hawapo, wamekufa. Maona katika mashambulizi haya wanayoshambuliana kati ya Marekani na Irani baada ya mpango wa kusitisha vita kushindwa kufanya kazi. Na siku zote ambaye amekuwa maana Donald Trump juzi mnakumbuka ameanza kuilaumu Irani kuwa wanatumia mpango wa kusitisha vita ili wajipange waendelee kutushambulia. Kazi hiyo ilikuwa ni ya nani kama sio ya Marekani, ambao ndo wamekuwa wakitumia Hiyo ceasefire kama ni kivuli cha kupumzikia, wapumzike, alafu baadaye baada ya hapo ngoma iendelee tena hewani. Lakini sasa hivi Donald Trump ndo anashutumu na kulaumu kuwa Irani wanatumia hii ceasefire kama kivuli cha kujificha, wakijifichia hapo ili sasa waendelee kushambulia au kuishambulia hii Marekani, kushambulia kambi za Marekani. Lakini si kweli hata kidogo. Walioanzisha ubaya ni hao hao wa Marekani walioanzisha ubaya. Ndio maana unakumbuka tarehe 28 mwezi wa pili 2026 hii joint operation ambayo waliifanya Israeli na Marekani, ingawa Israeli aliipa jina lingine Operation Roaring Lion, yani Simba Ungurumaye, lakini wao Marekani wakaipa Operation Epic Fury, ambayo Iran sasa hivi inaitafsiri kama Operation Epic Fear, sio Epic Fury, Epic Fear, kwa sababu sasa hivi ni wanaogopa, yani ni hofu tu ndio imewatanda wa Marekani. Kwa hiyo hii operation ambayo ilikuwa imekusudiwa imalizike kijeshi, matokeo yake imebadilishwa. Yani hamna tena, haiendi tena kijeshi kama walivyokuwa wameikusudia. Sasa siku chache tu wachukue, wapige, waondoke, warudi nyumbani. Tuna mambo mengi ya kufanya, lakini bado wameendelea kuwepo pale na askari wa Marekani bado wameendelea kuuawa. Na kwa namna hiyo sasa ndo lawama wanatupiwa wakina China, wanatupiwa wakina Urusi, Putin na Xi Jinping, kuwa hawa ndio wanao saidia taarifa za kiintelijensia kwa Irani waweze kujua kambi za jeshi la Marekani zilipo, alafu waendelee kutushambulia. Hii yote ni mfamaji haishi kutapatapa, kwa sababu hawakutegemea kuwa kipigo kingekuwa kwa namna hiyo. Ninawakumbusha tena, Wajemi walisema kazi ya kuanzisha vita hiyo tunamwachia Marekani na Israeli, lakini vita vitaendaje baada ya kuanza na vitaishaje, hiyo watuachie sisi. Wakajua ni utani, wakawa wamezoea, wakajua hii ni Venezuela, wakajua hii ni Libya, wakajua hii ni Afghanistan, wakajua hii ni Iraq, wakajua hii ni Syria. Lakini hawa ni Waajemi, ndugu zanguni, watu tuweze kulielewa hilo jambo, na sijui kwa nini hawakusoma upepo. Donald Trump alikuwa anapewa ushauri na washauri wale wa kijeshi wakiwa wanamwambia hii vita usiende, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti. Hii vita ndio inaendelea sasa kushusha uchumi wa nini wa Marekani. Ukiachilia mbali uchumi wa dunia, uchumi wa Marekani wenyewe unaendelea kuporomoka kutokana na hivi vita, na hata mpaka wale MAGA ambao ni Make America Great Again, ambao ni washirika wa Donald Trump, na wao wameanza kwenda nje ya, umeona watu kama wakina Tucker, haya kuna ni Carson Tucker yule. Haya kuna mtu kama Joe Kent ambaye Donald Trump alimteua kuwa ndo mkuu wa kitengo hichi cha masuala haya ya kudhibiti ugaidi, na yeye mnakumbuka alijiuzuru kwa sababu walisema hivi vita havina mantiki kwetu, havina maana kwetu, yani kwa nini tunaenda kupigana na Iran? Iran, Donald Trump mnakumbuka mara ya kwanza wakati ile walipoishambulia Teherani wakapiga maeneo ya jeshi la anga la Irani, piga maeneo ambayo wanaamini kuna mitambo ya nyuklia, hiyo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu 2026. Marekani akasema hii ilikuwa tunajilinda. Wanajilinda dhidi ya nani? Mipaka ya Marekani ya kujilinda inaishia wapi? Maana ili ujilinde lazima uwe na mipaka. Sasa mipaka ya Marekani ya kujilinda inaishia wapi? Utoke Irani mpaka Marekani au utoke Marekani kuja mpaka Irani ni kilomita 10,000 karibia na zaidi. Sasa huyu aliyekuwa anajilinda alikuwa anajilinda na nini? Na hicho alichokuwa anajilinda kwacho ni kitu gani? Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya ajabu kabisa ambavyo wanavifanya Donald Trump, lakini inaendelea kugharimu familia za watu wengine wa Marekani, lakini watoto wao wako wanakula raha tu. Watoto wa Netanyahu wako wanakula raha. Na watoto wa Netanyahu juzi hapa kulikuwa na tamasha limefanyika hapa la ushoga pale Tel Aviv, ndio walikuwa wageni rasmi pale kwenye lile tamasha. Lakini watoto wa Trump wao ni mtoto gani ambaye yuko jeshini aende vitani aende akapigane? Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo sasa hivi Irani wanapeleka moto balaa, na ndio maana Marekani wamebaki tu wakilalamika. Asanteni sana wana IBM Channel, na washukuru.